Nini hasa kilicholazimu hadi kupigwa?
Tulikwenda kwenye pati ambapo wanasema Baradhuli alikuwa akiolewa. Bahati nzuri tunaingia kwenye ile pati, waliokuwa wakilinda pati ni askari polisi. Sasa nilikuwa na vijana wangu wa kiume kama watano, mwanamke peke yangu. Wale vijana wakaniambia, mama, bakia kwenye gari, sisi acha twende. Lakini nilipoona zogo nyingi kwenye geti lenye nyumba ile na polisi ndo anokaa anolinda, ikabidi nishuke. Kushuka sasa, kuna mwanamama akatoka kwa bahati, yeye ananijua, mimi namjua. Tukaanza kuvutiana sasa. Hasa ile hasira kwamba wewe kila siku kwa nini unatunyima kwenye starehe zetu? Alinipiga. Hasa kunipiga vijana wangu, na wao wakataka ku revenge.
Polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Walitoa msaada wowote baada ya kupigwa?
Hapana, hapana, hapana. Hasa mimi nilichokifanya nikaambia mimi nitadili na hawa polisi. Basi tukatoka kutoka pale kwenda mazizini kufungua kesi, lakini ndani ya gari nikamwambia kijana wangu, nikamwambia yaani kufungua kesi kupoteza muda, acha naye. Tukaachia kesi, tukaendelea na mapambano. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, yule mama akawa akiniona anadhani ndiye siye, ndiye siye. Kuna siku tukakutana pahali, akaniambia unanijua mimi? Nikamwambia sikujui. Wakati mimi namjua vizuri.
Naam.
Sikujui. Hunijui? Nikamwambia sikujui. Kuna mwanamke namchukia, kafutana na wewe. Nikamwambia kama mimi utakuwa unanionea, mimi sikujui kabisa, ndio kwanza nakuona hapa. Hasa yeye mwenyewe akawa ananihadithia ile kesi ilivyokwenda, na akaniambia kwamba wanakuja askari sote tunawalipa na hivi na hivi na hivi, lakini sijui nani akaja akamtonya, ndio yule yule. Kwa sababu tukaona nataka kumsalimia, hatusalimiani. Nikimsalimia haitikii na yeye kina, lakini hakuna mapambano ambayo amerudisha nyuma hata moja.
Bi Amina, haya matukio kwa kweli kila siku yanazidi kuwa mengi, yanakithiri, na kwa sisi wazazi kwa kweli tunaishi katika hofu kubwa. Watoto wakitoka nyumbani wanakwenda shuleni, wanakwenda madrasa, lakini kwa kweli mzazi kama mzazi akili haitulii mpaka uone mtoto na mdadisi kwa amerudi salama. Nini hasa tahadhari gani? Manake wadhalilishaji tunasikia wana mbinu nyingi sana. Mzazi achukue tahadhari gani hasa kwa mtoto?
Kwanza mzazi ajielewe yeye ni nani na nini jukumu lake kwa mtoto.
Naam.
Kubwa kupata malezi sahihi. Mimi hupenda kutoa mfano Fatuma binti Rasul.
Naam.
Kwa nini alikuwa mwanamke mwema? Kwa sababu katoka kwenye wazazi wema,
Naam.
na ndio maana Rasulullah akamchagulia mume Saidina Ali kwa kujua kwamba ni mume mwema, tukiamini kwamba familia bora ndiyo inayotoa familia bora.
Naam. Sahihi.
Sasa mzazi, wewe mwenyewe hujielewi, unalinda mtoto wako, lakini wewe unachukua mtoto wa mtu.
Naam.
Nafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha salama.
Abadan.
Mwenyezi Mungu kaahidi kudili na dhalimu yoyote, apaye atakavyopaa, iko siku atamwangusha chini tu.
Naam.
Lakini vile vile hatuko kea na watoto wetu. Tujiulize, ni familia ngapi wana muda wa kukaa darsa za familia, at least baba mama na watoto, japo wiki mara moja. Ni familia ngapi?
Chache sana.
Tujiulize, ni wazazi wangapi ambao wanafuatilia nyendo za mtoto wao.
Labda elimu Bi Amina, unaposema kufuatilia, nini hasa kifanyike?
Nyendo za watoto wao ni hivi.
Naam.
Sasa hivi tunajua tuna makambi, tuna na matuition. Mtoto anatoka nyumbani saa 12 asubuhi, anakwenda zake skuli, anarudi nyumbani saa 8. Akirudi unampa riski ya chakula tu, pengine hata kukoga hakuna. Anakwenda zake chuoni, anatoka chuoni saa 12. Ina maana tangu asubuhi mtoto alipoamka mpaka saa 12 jioni hajakaa kitako na mzazi wake. Anatoka hapo anakwenda zake tuition. Hatujui ni masafa gani. Wakati tunaamini ni saa 1 usiku tuna watoto wanaingia tuition. Je, mzazi unachukua tahadhari ya kumpeleka mtoto wako tuition na kumrejesha? Ni wazazi wangapi wanawachukua watoto wao kuwapeleka na kuwarejesha?
Kwa Bi Amina, nataka kutuambia wanaoathirika sana ni wale wazazi ambao Huenda wanaonana na watoto usiku hadi usiku au siku mbili tatu, majukumu yamefanya bizi, haonani kabisa na familia.
Hakuna jukumu la kuwabizi ushindwe kushughulikia mtoto wako. Hakuna. Katika watu wenye ubizi mimi mmoja. Mimi naweza nikakaa wiki 3 sijarudi kwangu. Lakini nitakwambia mtoto wangu mchana anakula nini, usiku anakula nini, jioni anakula nini, na yuko na nani. Juu ya yote wanaofanya kazi na mimi wananijua kwamba Bi Amina ikifika saa 6 network haifanyi kazi kama hajajua mazingira ya kwake. Kuna kitu chenye thamani kama mtoto?
Hapana.
Sijui labda kwa kwangu mimi nimewapatia kwa shida ndio maana.
Hapana.
Lakini thamani ya mtoto kuliko kitu chochote.
Naam.
Mama, tena ni mama wengi. Hata kama unafanya kazi, basi utakwenda kazini, lakini ifika saa 9 uko nyumbani, umechelewa saa 12 uko nyumbani. Kubwa atakwambia nimechoka, yuko kwenye laptop, yuko kwenye TV, anaangalia season. Ni kujipanga tu. Ujue thamani ya mtoto wako iko wapi, ni kujipanga. Huwezi kumfuatilia, tafuta mwalimu asomeshe ndani. Mimi wangu mfuatilia mwalimu ndani. Lakini mwalimu anasomesha, mimi niko chini ya hapa, tunasoma sote. Kwa sababu ipi sehemu salama kwa mtoto wako? Hakuna. Chuoni watoto wanadhalilishwa, majiani watoto wanadhalilishwa, maskulini watoto wanadhalilishwa. Sehemu salama ni kwenye macho yako mzazi. Basi
Na hakuna somo lolote Bi Amina ambalo tunaweza kuwaandalia watoto wakaweza kufahamu adui na kujikinga na adui ambaye anadhalilisha.
masomo yanatolewa. Serikali kwenye hilo na wizara husika inajitahidi. Ninachoweza kusema ujumbe hawaufiki kwa sehemu husika. Mfano, tunatoa elimu kwa maskulini kwa watoto. Tunaendelea, mimi nashirikiana na wizara kwenye hilo.
Naam.
Elimu kwa watoto. Mtoto kapata elimu, lakini wadhalilishaji nao na mbinu zao. Kwanza nguvu. Mdhalilishaji anaweza akatumia nguvu zake, labda nguvu za mwili, uwezo wake wa cheo, uwezo wake wa kifedha. Na yule tukimwita mtoto ni mtoto tu, mtoto hana rai mbele ya mtu mzima. Sijui mnielewa pointi yangu wapi ipo.
Naam.
Tunatoa elimu kwa watoto maskulini kila siku, lakini kwa nini? Inawezekana hiyo skuli ambayo tunakwenda kutoa elimu ndio wenye walimu wadhalilishaji. Kuna siku tuko kwenye kongamano, wazazi wakasema kwamba itabidi watoto wapelekwe wazazi, walimu sasa wanasema wazazi mnadharau watoto wenu, hampeleke skuli na kurudi. Mimi nikamwambia la msingi na wazazi tujenge darasa letu, tutaleta tutarudi, lakini ndani ya skuli pia watoto wanadhalilishwa. Kosa la mzazi liko pahali gani? Sasa labda tujenge darasa la wazazi na sie tukae kitako, mtoto akienda chooni tunamuona, akirudi chooni tunamuona, anapokuwa tunamuona, tujipangie wazazi shift ya kuingia darasani na sisi. Ni nafsi ya mtu tu. Unyama umo ndani ya nafsi ya mtu. Lakini hizo si sababu za msingi. Inawezekana kwamba zinachangia, lakini sio sababu. Kwa hiyo elimu inatolewa, lakini nasema haifiki kwa husika, kwa sababu tuulize serikali na wizara husika, ishakaa kitako na hawa ambao wanaodhalilisha watu kuwapa elimu, labda wakajua nini madhara yake. Unapofanya hivyo madhara yake ni kitu gani, nini kitakutokezea, uwe kwa Mungu nini hukumu yako. Tutatoa elimu misikitini. Msikitini unakwenda wewe na yeye ambao mnajielewa. Tutaita, tutatoa mafunzo kwenye holi. Holi kwa mwaliko watu 30, watu 40, nje wangapi hawajapata elimu? Hebu twendeni Amani Mkoa tukatoe elimu. Tuingie kwenye mabaa tukatoe elimu. Kule ndo kwenye wadhalilishaji, kule ndo kwenye watu ambao hawajielewi.
Bi Amina, unaonyesha sana hii amani kuizungumza. Amani na nini hasa?
Jaribu kutoka nenda kwa Amani Mkoa. Kwenye Amani Mkoa pana basi chini ya 14. Tena hili watu wa Amani hawatendewi haki. Hawatendewi haki kabisa.
Baa karibu ya 14 Amani Mkoa. Baa zile ziko kwenye mazingira watu wanaoishi. Watoto wa pale usalama wao wako wapi? Iwe watoto salama, lakini pale una muda wa kusali kweli?
Hawezi kupatikana. Mtihani.
Una muda wa kuumwa ukapumzika? Hawatendewi haki. Sheria za vileo wanasema sehemu kama zile ziwe nje ya mji, pale uko ndani ya mji, kwa nini hazichukuliwi hatua? Nakumbuka kama sikosei, utawala wa Dr. Shein, kipindi mwenyekiti pale Borafya, palikaa sawa, palikaa sawa, lile zogo likapungua. Kwa nini limerudi?
Huenda serikali ya sasa haiyafahamu hayo tuseme.
Siamini, siliamini. Na kama hafahamu, mimi umeniuliza swala, kwani napenda kuzungumza Amani Mkoa?
Naam.
Nishazungumza siku nyingi, kwa nini wasifuatilie wakajua? Wakasema huyu mwanamke kila siku anazungumza Amani Mkoa, acha leo tuende Amani. Kuna sheha Amani, kuna balozi Amani, kuna mkuu wa wilaya Amani, kuna mkuu wa mkoa Amani, kuna viongozi shughuli za serikali Amani, kuna matokeo yanatokezea. Watu wangapi washakufa kwenye gesti za Amani? Watu wangapi washachinjana kwenye gesti za Amani? Lakini haliwagusi, linatugusa.
Zinaonekana sheria zimetungwa na sheria zipo, lakini sasa pamoja na kuwa na sheria kali, lakini viashiria vyote vinaendelea kuwa vingi na kuwa huru. Nini maana ya sheria?
Tatizo sio sheria, tatizo usimamizi wa sheria. Sheria sisi kuna na kitabu
Naam.
itajisimamia,
Lazima isimamiwe.
basi hilo ndo tatizo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.